Sana mwenyekiti wa FAWE pamoja.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema wanajamii wanalazimika kujenga utamaduni wa kuimarisha nguvu za kujitegemea ili kuepuka athari za utegemezi wa nje ambao unaweza kuvuruga mipango yao wanayoiweka katika harakati zao za maendeleo. Akizungumza na uongozi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya kuwasaidia vijana wa kike kupenda masomo ya sayansi FAWE hapo ofisini kwake Vuga, Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema mfumo wa kujitolea ndio ngao kuu inayoweza kuleta mafanikio makubwa ya kujitegemea. Amesema moyo wake umejenga matumaini makubwa kutokana na uwepo wa taasisi hiyo ya FAWE iliyojikita kumkomboa mtoto wa kike kwa kumwandalia njia ya kujiamini katika maisha yake ndani ya mfumo wa sasa wa teknolojia utakaomsaidia kuepuka majaribu mbalimbali yaliyomzunguka. Amesema kufanikiwa kwa swala hilo kwa upande mwingine unaweza kujenga historia mpya kwa vijana wa kike kuondokana na mfumo wa dume uliojengeka kwa baadhi ya familia nchini kuonekana kama mtoto wa huduma za nyumbani pekee.
Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo jema sana kwetu, hasa tukilinganisha kwamba elimu ndo kila kitu. Lakini na mimi niungane na katibu mkuu wangu, wazo hili la kuwa na eneo ambalo specific linajulikana kwamba hichi ni kituo cha kuendeleza wanawake ni jambo kubwa, na mimi naamini kwenye mambo yenu mna vitu vya ambavyo viko katika long term plan.
Mapema mwenyekiti wa bodi ya taasisi isiyo ya kiserikali ya kuwasaidia vijana wa kike kupenda masomo ya sayansi, Dr. Mwatima Abdalla Juma alisema wazo la kuanzishwa kwa taasisi hiyo limekuja kufuatia mkutano wa mawaziri wa elimu wa mataifa kusini na mashariki mwa bara la Afrika waliokutana katika miaka ya 2000 kujadili namna wanavyoweza kumwandaa mtoto wa kike kupenda masomo ya sayansi.
Sababu walikuwa wanaonekana mwamko kwenye masuala ya sayansi umepungua. Kwa hiyo kuanzia hapo sisi Zanzibar tunajisifu kabisa kwamba tuliweza kuwa na chapter. Tumepambana kidogo kwa sababu kulikuwa na chapter inaitwa Tanzania chapter, Kenya chapter, Zambia chapter. Kila nchi ni chapter ya FAWE, lakini tunayo vile vile ya Zanzibar chapter.
Amesema upo mfano hai wa mafanikio ya taasisi ya FAWE pale ilipojikita kuwashawishi wazazi kuwahimiza watoto wao katika skuli ya Kijini Matemwe, hasa wale wa kike kupenda elimu ya sayansi. Ushawishi uliokwenda sambamba na kundi kubwa la watoto kuendelea na masomo yao baada ya kuacha kutokana na mazingira na sababu mbalimbali. Naye kwa upande wake afisa mkuu wa taasisi ya FAWE Bibi Warda alisema zaidi ya asilimia 75 ya watoto wa kike hapa Zanzibar wamekuwa wakiungwa mkono na taasisi hiyo kwa kupatiwa sare pamoja na uwezeshwaji katika masomo ya ziada baada ya vipindi vya kawaida. Bibi Warda alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba FAWE kwa kushirikiana na taasisi nyingine isiyo ya kiserikali ya Milele Foundation zimeanzisha klabu 30 za wanafunzi Unguja na Pemba ili kupata wasaa wa kujipima kiwango chao cha elimu. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.